Geukie hapa jijini Nairobi ambapo kilikuwa kitovu cha siasa za mrengo huo wa Azimio, ambapo kinara wa muungano wa upinzani Raila Odinga amezindua rasmi zoezi la kukusanya saini kutoka kwa wafuasi wake kushinikiza serikali kuangazia masuala mbalimbali ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Odinga amewataka wafuasi wake kuchangamkia zoezi hilo ili kuafiki saini milioni 10 kufikia Ijumaa ya wiki ijayo. Kinara huyo wa upinzani aliandaa mkutano wa hadhara uwanja wa Kamkunji kabla ya kuongoza msafara wa maandamano kuingia jijini. Msafara huo ulikumbana na ulinzi mkali wa polisi. Mirindimo ya siasa za maandamano ya mrengo Azimio ilisikika maeneo kadhaa nchini, jiji la Nairobi likiwa kitovu cha maandamano hayo. Kinara wa upinzani Raila Odinga akiwasili uwanja wa Kamkunji na kulakiwa na wafuasi wake. Jeshi la baba likichemsha siasa za siku, lalama zikielekezwa kwa serikali ya Rais William Ruto.
Ongea ya kutosha. Sasa kuanzia leo ni action. Kuanzia leo ni maandamano. Wangapi wanaunga mkono maandamano? Kuanzia leo ni maandamano mpaka dakika ya mwisho.
Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani.
Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa hivyo leo ni leo, asemaye kesho ni
Vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya Sabasaba, tukomboe nchi ya Kenya.
Sisi ndiyo serikali na wao ni kampuni, na kuanzia leo hakuna kulipa pesa kwa hao wakora tena, tumelipa ya kutosha.
Na tunasema sisi tumechoka baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio?
Alipochukua jukwaa kuongea na wafuasi wake waliomiminika uwanja huu wa Kamkunji, Raila Odinga alinena na kutangaza tangazo ambalo litaibua mjadala mkali wa mustakabali wa uongozi nchini.
Hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hizo makaratasi, mtaweka sahihi zenu sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10. Sawa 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 sawa, tumeelewana vizuri?
Odinga akisisitiza serikali ya Rais William Ruto imefunga masikio yake isisikize kabisa malalamishi ya upinzani na Wakenya kwa jumla.
Wakati wa mazungumzo imepita sasa. Tuliwaambia wao vile vile ya kwamba katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya.
Baada ya kuwahutubia wafuasi wake, kinara huyo wa Azimio aliongoza msafara wa maandamano akilenga kuingia uwanja wa Nairobi Central Park, maandamano hayo yakipata pingamizi kubwa kutoka kwa maafisa wa usalama waliofika kwa haja. Henry Tende, Look Up TV.